Ni tarehe 16 ya mwezi wa 5 mwaka 2021. Siku nzuri kabisa ya Jumapili. Ni matumaini yangu mzima wa afya tele, lakini kama hauko vizuri kiafya, basi namuomba Mungu akuweke sawa. Kumbuka hii ni Toka Zamani TV na huu ni udukuzi wa magazeti kupitia hapa Toka Zamani TV. Jina langu ni Shehani Mzaina. Kwanza ni kushukuru sana kwa kutuchagua. Usisahau kulike na kuacha mawazo yako kwenye comment. Lakini pia kama wewe ni mpya, usisahau kubonyeza subscribe kisha ukabonyeza alama ya kengele ili uendelee kupata taarifa zinazowekwa hapa kupitia Toka Zamani TV. Moja kwa moja tuanze udukuzi wa magazeti siku hii leo kwa kulitazama gazeti la Nipashe. Gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii, habari ambayo imepewa kipaumbele kunako gazeti hili ni lungu la Samia, marasi wawili tu wabakizwa, mabadiliko ya tua JKT TAKUKURU, mabasi ya mwendo kasi. Na habari hii inaendelea kwa undani zaidi katika ukurasa wa pili. Gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii likiwa limepambwa na habari picha hapa ikimuonyesha Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Rais Samia pamoja na viongozi mbalimbali ambao wamechaguliwa katika nyadhifa mbalimbali. Lakini pia habari nyingine iliyopewa kipaumbele katika gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii ni NEC yaita mawakala uchaguzi Kigoma. Habari hii inapatikana katika ukurasa wa 3 wa gazeti la Nipashe. Lakini Nipashe limeandika Mzee Mwinyi alivyowakabili dada poa wa Ulaya. Habari hii inapatikana katika ukurasa wa pili wa gazeti la Nipashe. Na hivi ndivyo lilivyoandika gazeti la Nipashe. Jipatie nakala yako ili uweze kusoma kwa uzuri zaidi habari ambazo zimepewa kipaumbele katika gazeti hili Jumapili ya leo ya tarehe 16 ya mwezi wa 5. Lakini sasa tulitazame gazeti la Mwananchi. Mwananchi lenyewe habari iliyopewa kipaumbele ni panga la Samia, vigogo TAKUKURU JKT bunge UDART wang'olewa, sura mpya 10 zaingia orodha ya MRC, wamo Makala, Sendiga na Mbuge. Habari iko ndani zaidi inapatikana katika ukurasa wa 4 wa gazeti la Mwananchi. Gazeti la Mwananchi limeandika bosi mpya TAKUKURU atikisa. Habari inapatikana katika ukurasa wa 5 wa gazeti la Mwananchi. Lakini pia Mwananchi, habari nyingine iliyopewa kipaumbele ni mwanafunzi aeleza alivyomsingizia ujauzito wa mwalimu wake. Habari hii inapatikana katika ukurasa wa 3. Gazeti la Mwananchi lenyewe limepambwa na habari picha hapa ikionyesha viongozi mbalimbali, wakuu wa mikoa wapya walioachwa, lakini pia wamo waliohamishwa. Lakini pia habari nyingine iliyopewa kipaumbele katika gazeti la Mwananchi ni mbunge Chadema asimulia alivyosota mahabusu kutoka hadi ubunge. Habari hii inapatikana katika ukurasa wa 9. Lakini pia gazeti la Mwananchi limeandika wasaidizi wa ndani wanapogeuka katili. Habari hii inapatikana katika kurasa za ndani za gazeti la Mwananchi. Lakini pia Mwananchi limeandika ripoti ya mashirika yaliyomkacha CAG kutua kwa Ndugai. Habari hii inapatikana katika kurasa za ndani za gazeti la Mwananchi. Lakini pia Mwananchi limeandika makombora Israel yaua 10 wa familia. Habari inapatikana katika ukurasa wa 25 wa gazeti la Mwananchi. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti la Mwananchi. Jipatie nakala yako ili uweze kusoma kwa uzuri zaidi. Tulitazame sasa gazeti la Mzalendo. Mzalendo Jumapili ya leo limeandika 10 idadi ya wakuu wa mikoa wapya walioteuliwa, panga pangua ya Rais Samia wakuu wa mikoa, Makala apewa mikoba da, Mtaka apelekwa Dodoma, Kafulila mkuu mpya wa mkoa wa Arusha, Mghwira astaafu. Habari hii inapatikana katika ukurasa wa pili wa gazeti la Mzalendo. Gazeti la Mzalendo, habari nyingine iliyopewa kipaumbele ya tua TAKUKURU na UDART, hii ni panga pangua ya Rais Samia. Habari nyingine iliyopewa kipaumbele katika gazeti hili ni Muhambwe Buhigwe huwa na jambo lao. Habari inapatikana katika ukurasa wa pili. Habari nyingine iliyopewa kipaumbele katika gazeti la Mzalendo ni ofisi ya CAG Zanzibar kukaguliwa. Habari inapatikana katika ukurasa wa 5. Lakini pia gazeti la Mzalendo limeandika mambo ya kushangaza usiyoyajua kuhusu ofisi maji. Habari inapatikana katika ukurasa wa 18 wa gazeti la Mzalendo. Jipatie nakala yako ya gazeti la Mzalendo ili uweze kusoma kwa uzuri zaidi habari ambazo zimepewa kipaumbele. Sasa tutazame gazeti la Jamvi la Habari. Jamvi la Habari lenyewe habari iliyopewa kipaumbele ni ile ile kuhusiana na uteuzi wa wakuu wa mikoa wapya, panga pangua wakuu wa mikoa wengi wabadilishwa vituo vya kazi, wapya wachomoza, baadhi wastaafu. Habari hii inapatikana kwa undani zaidi katika ukurasa wa 4. Lakini Jamvi la Habari limeandika mgombea urais ADC Queen Sendiga ateuliwa RC Iringa, Amos Makalla apewa Dar es Salaam, Chalamila Mwanza, Homera Mbeya. Mkuu wa JKT Brigadia Jenerali Mbunge ateuliwa mkuu wa mkoa wa Kagera. Lakini David Kafulila Makongoro Nyerere ndani Kagaigai atolewa bunge apelekwa kuwa RC Kilimanjaro. Habari nyingine iliyopewa kipaumbele katika gazeti la Jamvi la Habari ni Hamduni apandishwe cheo au mkuu wa TAKUKURU, habarini katika ukurasa wa 4. Lakini pia gazeti la Jamvi la Habari limeandika uchaguzi mdogo majimbo mawili kata 5 leo, habari inapatikana katika ukurasa wa 5 wa gazeti la Jamvi la Habari. Tuzimulike sasa habari za michezo katika gazeti la Mwanaspoti, kata kiu ya michezo na burudani. Gazeti la Mwanaspoti limeandika kuna mkono wa mtu, bao ilipigwa kona, Tuisila akaiongeza kwa kichwa, Yakuba akatikisa nyavu, lakini waamuzi wamekataa. Habari hii ikimulika mchezo kati ya Yanga na Namungo, mchezo uliopigwa kule katika uwanja wa Majaliwa Stadium mkoani Lindi, mchezo ambao umekamilika kwa dakika 90 za mchezo huo kwa suluhu ya bila kufungana. Habari zaidi kuhusiana na mchezo huu unapatikana katika kurasa za ndani za gazeti la Mwanaspoti. Mwanaspoti limeandika ligi kuu bara top 6. Hapa limeandika timu 6 ambazo zipo katika nafasi 6 bora katika ligi kuu, katika msimamo wa ligi kuu Tanzania bara. Habari nyingine iliyopewa kipaumbele katika gazeti la Mwanaspoti ni kama vipi tukutane kwa Mkapa, siku 10 za maajabu da tutaelewana. Habari hii inahusiana na mchezo wa Simba dhidi ya Kaizer Chiefs, huku habari hii kwa undani zaidi inapatikana katika ukurasa wa pili wa gazeti la Mwanaspoti. Lakini Mwanaspoti likiwa limepambwa na picha katika habari hii ikimuonesha Tadeo Lwanga pamoja na mchezaji wa Kaizer Chiefs, matokeo ikiwa ni 4 Kaizer Chiefs Simba 0. Habari nyingine iliyopewa kipaumbele katika gazeti hili ni Leicester ya beba FA. Habari inapatikana katika ukurasa wa pili wa gazeti la Mwanaspoti. Lakini Mwanaspoti limeandika Geita Gold Mbeya Kwanza hao VPL. Sosha ni Varane, licha ya Man United kuwa na uhakika wa kumaliza nafasi ya pili, lakini habari hii inapatikana katika ukurasa wa 19 wa gazeti la Mwanaspoti. Nipatie nakala yako ya gazeti la Mwanaspoti ili uweze kusoma kwa uzuri zaidi. Mwanaspoti limeandika EPL leo Jumapili, West Brom versus Liverpool saa 12 kamili jioni. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti la Mwanaspoti. Jipatie nakala yako ili uweze kusoma kwa uzuri zaidi habari hizi ambazo zimepewa kipaumbele. Sasa tutazame magazeti mengine yameandikaje kunako kurasa za michezo. Na hapa ninalo gazeti la Mzalendo. Mzalendo lenyewe limeandika michezo, Namungo yaitibulia Yanga, habari inapatikana katika ukurasa wa 24. Luis kuondoka, habari inapatikana katika ukurasa wa 22 wa gazeti la Mzalendo. Jipatie nakala yako ili uweze kusoma kwa uzuri zaidi. Nipashe Mwanga wa Jamii katika michezo na burudani limeandika Tottenham sasa kumbakiza Bale, habari inapatikana katika ukurasa wa 21. Lakini pia Nipashe limeandika fedha kuwa karibu na Dibanje, habari inapatikana katika ukurasa wa 20 wa gazeti la Nipashe. Lakini gazeti la Nipashe, habari nyingine ya michezo iliyopewa kipaumbele katika gazeti hili ni Kakolanya Gadiel kuanguka. Hii ni sehemu ya pili. Habari hii kwa undani zaidi inapatikana katika ukurasa wa 23 wa gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii. Na hivi ndivyo ambavyo tunakamilisha udukuzi wa vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania. Jina langu ni Shehani Mzaina. Asante kwa kutuchagua. Usisahau kulike na kusubscribe. Kikubwa, acha mawazo yako kwenye comment.